Was awesome.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho huwezi sahau 2025?
Expecting to buy a new camera and upgrade myself. So I never imagined one day I will be dining with the former president of this country, that is Honorable Uhuru Muigai Kenyatta.
Sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji wa Jamesh TV. Of course, today we are on the street and today we are asking about the funny question, and of course the year has ended and we now starting 2026. Alrighty, so we want to hear from the street ni nini ambacho kinaendelea, how was the 2025? And here we have, ni aje bro?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko poa.
Naitwa Jamesh.
Naitwa Marshmallow ama Brayo.
Hii ni Happy New Year, Happy New Year to
Happy New Year.
How was your 2025?
My 2025 was awesome.
Was awesome.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho huwezi sahau 2025?
Kuoshwa do na client.
Kuosha do na client. Ni goals gani ambazo hii 2020, hii 2025 ulikuwa nazo na hukuzikamilisha na unataka ukamilishe 2026?
Goals zangu ilikuwa ku upgrade to a new camera. Actually, I had some technical issues. So, something came up. I lost my mom, so I couldn't make it. But I'm targeting this year. Yeah.
So this year, what's your expectation now?
I'm expecting to buy a new camera and upgrade myself. Yeah.
If you are given now a chance to change your 2025, ni kitu gani ungebadilisha?
Ni maisha tu ningebadilisha.
Ungebadilisha maisha.
Kutoka kuomoka kutoka kwa block.
Sasa ukipewa 1 million unaweza fanyia nini? Mita moja?
Mita moja. First naweza open a new studio. Actually, I had a studio in Nairobi, but with some technical issues ikabidi nifunge. But sasa hiyo 1 million itanisaidia, I can upgrade, I can buy a new camera, I can open a studio and I can brand myself more.
What's that one challenges that you face you as a camera person or cameraman?
Challenges mi na face kama photographer ni kuoshwa do na client.
Ni fire si fire. Ni fire si fire.
Do mingi yenye ushaioshwa ni gani? Ngapi? Ama inakujanga tu kidogo kidogo, mtu anakuosha leo, kesho, kesho kutwa?
Okay, like my experience, nilienda kazi, nikapewa na client kazi. Ilikuwa actually ilikuwa wedding. Nika shoot wedding kila kitu. So client akaniambia,
Ongeza sauti kidogo.
"Wacha nikutumia deposit." Nika agree, akanitumia deposit ya half the amount kenye ilikuwa. Tukakubaliana. So mi after nimefanya kazi akaniambia, "Hey, bro, umefanya hiyo kazi?" Nikasema, "Yeah." "Si utume hiyo alafu nakutumia." So like nikamwambia, "Ah, hakuna vile naweza kutumia." Akasema, "Hapana bro, si kwani unaniamini, si nimekupea wedding?" Yeah. Ah, nikasema okay, huyu msee ako legit. Nikaamua kumtumia the video na photos na kila kitu. After that hivyo ndio jamaa alinyamaza hadi saa hii kapotea.
God have mercy upon us.
Okay, how many photos can you take per day? Yaani siku imeenda vizuri, biashara inakuangaje?
I can't say the actual number of photos juu it depends with clients. A client can take 3, 10, 15, so it depends.
Alrighty. That one moment that you always remember as a photographer. Ile moment like usema like enyewe God ni kama ana come through.
Okay. The moment I nisema by the God ali come through, it was actually on 30th.
Last year.
No, this last month. Yes, Yeah, last year actually.
Last month. Last year.
Last month. As I was called, I work with Honorable Caleb Amisi as a press media. So I never imagined one day I will be dining with the former president of this country.
Oh my God!
That is Honorable Uhuru Muigai Kenyatta.
Ulikuwa dining
We were at the same venue, Podium.
at the same table. Unaona tu anakula.
Yeah.
Not actually kukula, we were at the same podium.
You're in the same podium.
Yeah.
That's interesting. How was the feeling though?
I was so excited. I never imagined. Like it was just as ile feeling, yani sijai, yani kitu jai imagine kwa maisha itai kufanyikia.
Ulipiga photo?
Yeah, nilichukua photo, but sasa unajua I was the camera person for Caleb, so I couldn't the photo with him directly, but I have some videos.
Take the photo. You have some videos.
Yeah.
Utatupatia tucheze hapo kama uko nazo. Ehe. Ehe. That one advice that you unataka kupatia yule mtu ambaye anataka kuanza photography.
Naweza mwambia photography first ni kitu unafaa uko passionate about. Ni something inaweza kupeleka mbali na it's good, inaweza kutoka kwa block.
Okay. Ndio mtu aanze photography inafaa akuwe na pesa ngapi? Ama inafaa aende shule ama nini nini? What's some of the requirements someone need to attain?
First, kama utakuanza photography, sio actually, si sahi si lazima kaa kitambo ati unajua kitambo ilikuwa lazima uende shule ujifunze, uende KIMC, like ilikuwa too hard.
Ehe.
So for us tulienda hizo process zote, but nowadays wase wanamaliza shule, anakuja kwa street, anapatana na watu kama sisi. Sasa you can coach him or her vile tunafanya photography, then we advise him or her kamera anataka, alafu anabuy.
Okay. How do you leverage your platform? Like someone want to get you. Umesema jina ni?
Brasho Photography.
Brasho Photography.
Yeah.
So how can someone get you?
Okay, if you want to get me, you can follow me on TikTok at Brasho Photography, or my other TikTok is Marshmallow.
Ehe.
On Facebook, Brian Goko. On Instagram, Brian Goko. Yeah.
Hiyo that moment that yenye ilikuhit up like wakasema we mi niko chini kabisa, yenye hutaisahau kwa maisha yako.
Okay, the moment lilihit, it's an experience ya kazi tulipewa. Tulipewa kazi in Turkana. So we were told it's a wedding. On reaching there, tuka find out it's not a normal wedding, it's a cultural wedding. Turkana cultural wedding. Actually, the video is on my YouTube. Iko na almost 11 point something K views. So we did that documentary, but I almost lost my life.
What? What happened?
Okay, like we were in the forest, like unajua Turkana, the wedding yao si kama normally wedding ya Africa, ya Christians. It's a traditional wedding.
Yes.
So you have to go here, go here. You have unapitia tena kwa maforest.
Unafaa uzunguke zunguke.
So like I was recording, alafu ilikuwa kwa gari. So unajua huko ilikuwa a banditry area, ilikuwa around Kainuka hapo. So while I was recording, nilikuwa nimekaa kwa gari. So someone in the bush fired a bullet, ikanipitia kwa masikio.
Yo. Why did they fire the bullet?
I don't know, maybe they thought I was maybe spying on them. So they are not used to cameras.
Yo.
Yeah, it's something that it's new to them. So, and I'm a foreigner in their land.
Oh.
So they almost hit me.
So uliponea chupuchupu.
Nikuponea, niliponea chupuchupu.
Ehe.
That was a very low moment in my life.
Happy moment in your life. Like kando umesema the moment that you umekuwa nayo ni ile ya Uhuru Kenyatta.
Yeah, recently just met.
Okay. The reason that you have just told me. Okay. That one thing that you want to tell people, or that one thing that you want to wish for people the 2026.
Actually, I want to tell people I wish you all the best. May you all fulfill your dreams, aspirations. Na wale wenye wanataka pia kujifunza photography, I welcome you.
Okay.
Mjifunze pia photography.
Sawa. Watu wanakupata, wapatie namba yako, wakutafute.
Namba yangu ni 07 28 34 9994.
9994.
Yeah.
Thank you so much and all the best in your work.
Thank you.
That is the photographer, and we have a good moment. See you in the next video. I'm Jamesh Otieno.